Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu Norbypol TV, na leo nimekuletea tabia sita ambazo hutakiwi kuendelea nazo 2021. Tabia sita ambazo hutakiwi kuendelea nazo 2021. Najua wewe na mimi tulikuwa na malengo mwaka 2020 unapoisha tutimize malengo fulani. Na leo tunaelekea mwisho wa mwaka tukiulizana malengo ambayo tumetimiza. Inawezekana tujatimiza kabisa malengo, na kama tumetimiza ni kwa asilimia chache sana. Sasa kuna sababu ambazo zimeingiliana hapa na pale ambazo zimefanya mpaka tutimize malengo yetu. Lakini sababu hizo inaweza kuwa ni tabia hizi ambazo leo nimekuletea ambazo hutakiwi kuzifanya au hutakiwi kuendelea kuwa nazo mwaka 2021. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, nikuombe basi usubscribe channel hii na gusa alama kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na tuanze mada yetu. Tabia sita ambazo hutakiwi kuendelea nazo mwaka 2021. Na tabia ya kwanza, tabia ya kukata tamaa. Watu wengi wanapoanza jambo fulani, wanapokutana na changamoto yoyote, magumu yoyote, huwa wanakata tamaa, wanashindwa kuendelea mbele kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini sio changamoto unakutana nazo ndizo zikukatishe tamaa, hapana. Changamoto unazokutana nazo zibadilishe kuwa fursa, then uendelee mbele. Watu wengi waliofanikiwa mara nyingi wamekutana na changamoto nyingi sana. Na hata kuhadisia historia ya maisha yao mpaka hapo walipofika, watakwambia magumu waliopitia, lakini hawajakata tamaa. Nikupe mfano rahisi tu, hata mimi leo hii kwenye channel yangu ya YouTube nilianza na 0 subscribers for 1 month, hamna subscribers yoyote. Kama ningekuwa na uwezo labda kusema au ningekuwa na ile hali ya kukata tamaa kwamba nimekata tamaa sitoweza kuendelea tena YouTube channel, nisingefikisha subscriber ambao nimefikisha sasa hivi. Kwa kikubwa tusikate tamaa katika mwaka ambao tunaingia 2021, tabia ya kukata tamaa achana nayo, iache 2020. Na tabia ya pili, tabia ya kuwa karibu na watu ambao hawakukubali. Mwaka 2021, acha tabia ya kuwa karibu na watu ambao hawajui umuhimu wako, hawajui thamani yako. Penda kuwa karibu na watu ambao wanajua thamani yako. Itakusaidia sana kwa sababu watakupa mawazo ambayo yatakutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Na kama ulikuwa unafanya kitu fulani, basi watakusupport kwa namna yote kufikia malengo yako. Mwaka 2021, tabia hii achana nayo ya kuwa karibu na watu ambao hawakukubali. Na tabia ya tatu, tabia ya kujifananisha. Usiwe mtu ambaye unapenda kujifananisha na watu. Kuwa wewe kama wewe. Usiwe kila kitu unataka, mimi ni kama mtu fulani. No. Simama wewe kama wewe ulivyo. Jikubali wewe kama ulivyo. Utafanikiwa. Hiyo tabia 2021 achana nayo, tabia ya kujifananisha na watu. Kuwa wewe kama wewe. Na tabia ya nne, tabia ya kuahirisha mambo. Ukitaka kufanya jambo fulani, lifanye. Usiwe mtu wa kuahirisha mambo. Mfano rahisi, unaweza ukawa una ratiba leo, labda usome kitabu fulani cha mambo ya maisha. Ukapokea simu labda kutoka kwa rafiki yako kwamba anakuita mkatembee mjini. Unaahirisha kusoma kitabu cha umuhimu sana, lakini unaenda kuzurura mjini. Haileti mantiki. Kama umepanga kusoma kitu fulani, kifanye kwa wakati. Usiwe mtu wa kuahirisha mambo kwa sababu hautofikia malengo yako. Utakuwa mtu wa kuahirisha mambo mpaka lini? Mwaka 2021, tabia ya kuahirisha mambo achana nayo kwa sababu itakufanya usifikie malengo yako. Na tabia ya tano, tabia ya kujiwazia mawazo hasi au negative thinking. Usiwe mtu wa kujiwazia mawazo ambayo hayakupeleki mbele bali yanakurudisha nyuma. Jiwazie kwamba nitashinda katika maisha yako. Jiwazie mawazo positive thinking. Itakusaidia sana kwa sababu utakuwa unajimotivate mwenyewe kufikia kule ambapo unataka kufika. Na tabia ya sita na ya mwisho, tabia ya kuangalia au kuchezea simu mara tu uamkapo asubuhi. Nimeweka mwisho, najua watu wengi tuna tabia kama hii. Tabia ambayo tunapoamka tu asubuhi, jambo la kwanza ni kuchukua simu na kuingia katika mitandao ya kijamii na kuangalia nini kinachoendelea. Tunaangalia Twitter, tunaangalia Instagram, lakini kiuhalisia kabisa akili ya binadamu anapoamka asubuhi inakuwa very active kufanya mambo kwa ufasaha na kwa haraka sana. Lakini sasa unashangaa mtu anaweza akaamka saa 12 asubuhi akachezea simu mpaka saa 4 ndo anatoka kitandani. Na akitoka pale lazima atakuwa amejisikia uchovu na anajisikia uvivu hata kufanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri katika mwaka 2021 acha tabia ya kuangalia simu au kuchezea simu tu mara pale unapoamka. Achana nayo tabia hiyo. Bali unapoamka anza kufanya majukumu ambayo unaamini kabisa yatakusaidia kimaisha na yatakupeleka pale ambapo unataka kufika.
Basi nimekuletea tabia 6 ambazo naamini ukiziacha 2021 zitakusaidia sana kufikisha malengo yako. Nikuombe ulike video hii na comment yako ni muhimu sana. Comment unataka uache tabia ipi mwaka 2021. Asante sana.